Aya, ni sawa. Si unajua ni leo.
Eh,
So usishtuke, hakuna shida. Wao watoto wataenda na wewe.
eh,
Na wataingia na wewe theater ndani. Sawa.
Nimeshukuru.
So utaomba tu alafu itakuwa sawa. Sawa.
Asante.
One hour itakuwa sawa. So leo wanatengeneza hiyo mahali jicho italalia frame yake, alafu watakufunika. Then after 2 days ndio utarudi kubandikwa macho
Asante, nimeshukuru.
ambaye iko sawa. Vaa tu miwani yako, vaa miwani yako, hakuna shida. Vaa miwani yako.
Eh,
Sasa kwenye fanya yangu ni asubuhi saa hii, jua ndio imeanza.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni former Nairobi Governor Mike Sonko ambaye amewafurahisha Wakenya kwa kitendo ambacho amemfanyia huyu mwanadada anayeitwa Irene Wambua Mbithe. Huyu mwanadada aliweza kupoteza mkono wake wa kushoto na jicho lake pia la kushoto baada ya kuwa attacked na fisi pale Tsavo, na inasemekana kwamba truck driver aliweza kumrusha pale na akaweza kukumbwa na hiki kisanga cha kusikitiza sana. Na baada ya mwanadada kuatakiwa pale, aliweza kutrend pale kwenye mitandao ya kijamii na ikaweza kupelekea Mike Sonko kuweza kusema kwamba atasponsor artificial eye transplant ya huyu mwanadada pale Lions First Sight Eye Hospital. Na kulingana na Mike Sonko ni msee ambaye akisema lazima atende, na hivi leo aliweza kupatana na mwanadada, na kabla ya kwenda pale kuwekwa hili jicho ambalo ni artificial, walienda kwa maombi kwanza, ndiposa hii eye transplant iweze kuenda sawa sawa. Na aliweza kushare hii video kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo alisema hivi: the first process of artificial eye surgery transplant for Irene Wambua Mbithe. The lady was attacked by hyenas featured in Shanjara na Lulu was successful at the Lions First Sight Eye Hospital. Should be reviewed today. We wish her a quick recovery. Na kabla tutazame video yenyewe, wacha tuangalie jinsi ambavyo Wakenya wa react kwenye hii video. Na Priscilla alisema God bless you Mike Sonko. Na kuna huyo anaitwa Lawrence Ng'ang'a akasema congratulations bosi, after hiyo shughuli ebu ona kama naweza pata nduthi nipige haso kama youthman wengine. God's favor and grace naye akasema may God bless Sonko waki. Valencia Nima naye akasema God bless you Sonko. Mtumboga akasema mheshimiwa nakupenda sana. Guys, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Aya, ni sawa. Si unajua ni leo.
eh,
So usishtuke, hakuna shida. Wao watoto wataenda na wewe.
eh,
Na wataingia na wewe theater ndani. Sawa.
Nimeshukuru.
So utaomba tu alafu itakuwa sawa. Sawa.
Asante.
One hour itakuwa sawa. So leo wanatengeneza hiyo mahali jicho italalia frame yake, alafu watakufunika. Then after 2 days ndio utarudi kubandikwa macho
Asante, nimeshukuru.
ambaye iko sawa. Vaa tu miwani yako, vaa miwani yako, hakuna shida. Vaa miwani yako.
Eh,
Sasa kwenye fanya yangu ni asubuhi saa hii, jua ndio imeanza.
eh.
Sasa unajua kuomba?
Najua kuomba kabisa.
Haya, rudi nyuma sasa tuombe. Tuombe ndio sasa. Haya.
Haya, tuombe. Jehova, tunasema ni asante kwa asubuhi ya leo. Utukufu na neema kurudi kwa kiti chako pa enzi. Nasema ni asante, umetupa uhai na neema. Ni wengi walitaka kuona siku ya leo lakini hawajaona. Sio sisi wazuri kuwalipa, ila neema yako na upendo wako. Leo imetimia siku yangu ya kwenda kuoperetiwa macho. Najikabidhi mikononi mwako, ukanilinde na kuniepukisha na ile mpango yote ya mwovu shetani. Bariki Mheshimiwa Mike Sonko na familia yake. Sina uwezo wa kumlipa, ila kumlipa kwangu ni kumwombea mema siku zote na kumlinda na kumwepukanisha na maadui wake wote. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen.
Na mtoto hata kusumbua mami kuingia theater?
Hata sumbua huyu, ni vile mamangu hayuko sawa kabisa.
Oh. Haya. Lakini amezoeana na huyo sio?
Wanajuana na huyu, ni vile sahii anaona watu wapya wapya hapa.
Oh. Amekunywa chai?
Walikuwa wamekuja tukitoka nyumbani.
Haya, huko mtapangiwa, tutapanga mahali utakungojea, mtapangiwa lunch.